Huyu ndugu yangu, huyu ndugu yangu, njoo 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 njoo. Eh bwana, eh bwana, eh bwana, tukaa wapi? Njoo Utopolo ndugu yangu, wewe ndugu yangu bwana. Eh bwana, mambo yanasemaje?
Mbona umemtia kabali?
Nimemtia kwa sababu aliyokuwa anaongea ngenga vitu ambavyo vipo. Mimi kila siku Mzaramo ninavyosema, kobwina umoto midevu yokokwa. Yaani wanapuliza moto huku midevu inaungua. Umeiona hii inaungua? Rangi yake mmeiona? Hii ndio maana halisi ya kuwa wanaungua. Hatushangai wao kukimbia leo gemu, kwa sababu mpira tunacheza watu wawili, haingii mwingine watatu wala wanne. Kama unajiweza unatakiwa upange, upambane.
Wanasema taarifa imekuja ghafla.
Okay, na sisi tumepata ghafla au taarifa tumeitoa sisi? Sisi tulijua watapata kigezo cha kukimbia na hapa wamepenya. Kama walidiriki kuamua wakimbie kwenye ligi wajitoe, hatutashangazwa na hili. Kwa hiyo Utopolo, haya mambo wameyapanga, wamejua. Bwana, wale jamaa washateleza. Walivyoona wameteleza tu bodi ya ligi. Kwa hiyo wao wameamua hapa ndo pa kutoka nduki.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo kosa lipo katika bodi ya ligi, sio Simba, Yanga wala
Sio Simba, sio sisi. Kwa hiyo wao na sisi ilitakiwa tuheshimu bodi ya ligi na tupige.
kwa kosa halijatokea kwenu.
Alitokea kwetu linatokeaje? Kama wamekosea huko kupanga, mfano ingetokea mvua imenyesha kubwa, wachezaji wangeingizwa ndani, wangekaa mpaka mpira mvua itakapotulia, labda at least masaa matatu. Masaa matatu mkiingizwa ndani unagairi? Hawezi kugairi. Kwa hiyo ina maana hawa ndugu zetu leo wameweka mpira kwa pani na wanakimbia. Umeelewa? Kwa hiyo si hatushangai, haya tuliyajua.
Kwa mtizamo huu, Young Africans unaona wamesusa, wamegoma.
Kwani wewe nani asiyekuja?
Hawa kwenye kucheza wamekimbia, wametuogopa. Kwa sababu si unajua kucheza ni lazima, na wao walikuwa wanakimbilia tu wacheze. Lakini tunaomba Mungu watasusa tena FA. Bodi ya ligi wafanye wanavyofanya, tuwakamate FA robo finali, shughuli iishe. Tukiwakamata robo finali hawa tutawamaliza. Ndio maana sisi tunasema siku zote, usungu msungile mdodo, mkulu miago uendi kumsungulia. Hawa ni watoto kwetu, tutawachungulia sana. Wao kutuchungulia sisi wakubwa, sisi tunaenda kupambana na Mamelodi. Mzee Utopolo njoo umalizie hapa. Njoo kimbie. Bwege.
Huyu anaongea sana mwachi mwenzake, tatizo lake.
Basi mjibu wewe.
Mimi namjibu kwa sababu gani? Huyu anakuwa sio muelewa, anakuwa na maneno mengi sana. Sisi Yanga tumefuata utaratibu wa TFF waliopanga, si ndio? Mwezi mzima wana promote kwenye TV, kwenye redio, sehemu nyingi kwamba mechi ni saa ngapi? Ni tarehe 8 saa 11, si ndio? Hata jana rais kaongea, rais wa TFF ameongea akasema hivi, geti itafungwa saa ngapi? Saa 10, si ndio? Mechi inaanza saa ngapi? Geti itafungwa saa 10 pale mwisho wa kuingia. Au moja muda huo ukae nje. Lakini mpira unaanza saa ngapi? Saa 11. Iweje kuanzia jana mpaka asubuhi saa 1 mpaka saa 6 mchana hivyo vitu vipo, si ndio? Kwa nini wakubalisha ratiba yao kwamba mechi ni saa 1? Kwa nini? Kwa hiyo wametufanya sisi ni wananchi, sisi ndio Yanga bwana, sisi ndio Tanzania, sisi ndio tuleta uhuru hapa Tanzania, si ndio? Haiwezekani tuendeshe endeshe ovyo.
Haya maamuzi mnaowafanya, msimamo wa ligi utasemaje?
Sisi hatuangalii msimamo wa tunachokiangalia ni sheria ifuatwe. Hawa wameshazoea kutuyumbisha yumbisha sana. Haiwezekani, lazima tuwe na msimamo wetu na sisi. Mimi niwashukuru viongozi wangu kufanya hili jambo. Ni jema, japo wao wanaumia kama tumewakimbia, hatujawakimbia. Sisi tumepeleka timu uwanjani, si ndio? Mtu kaja uwanjani tumefika pale. Wenyewe wangetakiwa watokee. Kwa nini hawakutokea? Wametogopa wao.
Mzee wangu, mimi nikushukuru sana.
Maneno achana. Nashukuru.